Yes, bana, breaking news ni kuhusiana na taarifa ya bodi ya ligi ambayo imetoka hivi sasa kuhusiana na Jonathan Sowah lakini Alassane Kante wote kwa ujumla ni rasmi wataikosa dabi ya Kariakoo. Sowah na Kante wamefungiwa michezo mitano mitano, lakini faini kila mmoja milioni 1, na hii imetokana ni mara baada ya kumalizika mchezo wa Mzizima Dabi ambao wamekuwa wamefanya makosa kwa namna ambavyo Alassane Kante lakini pia Jonathan Sowah kumpiga kiwiko mchezaji mwenzao, lakini Young Africans nao wakutana na Lungu, lakini Khalid Aucho naye akutana na Rungu. Karibu sana tuzungumze na mkukuzi wa soka Hamis Kabwe, hebu vizuri.
Nipo vizuri kaka, kwema?
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga. Upo Singano? Singano upo?
Mimi nipo
Unahangaika.
Mwenyezi Mungu.
Singano unahangaika sana Singano, yaani Singano hapana kwa kweli Singano. Niambie ndugu yangu vipi?
Tuanze na hili. Jonathan Sowah lakini pia Alassane Kante wote kiujumla wamefungiwa michezo mitano, lakini pia kulingana na faini ambayo wametolewa haswa ni kwenye ule mchezo wa Mzizima Dabi kwa makosa ambayo waliyafanya. Tuanze kwenye hili, walistahili hizi adhabu
Ya kwa kiuhalisia kwa Jonathan Sowah alistahili adhabu ya kufungiwa mechi 5 na faini kwa kile ambacho alichokifanya. Hakucheza mchezo wa kiungwana. Alifanya kitu kibaya sana, ilikuwa ni reckless foul. Alimfanyia Himid Mao Mkami kiwiko. I say, unajua unaweza ukamhatarishia maisha mwenzako hivi hivi. Football ni mchezo wa fair play. Umeona? Mpira ni burudani, sio vita. Sasa kuna baadhi ya wachezaji wanaofanya mchezo wa mpira wa miguu kama vita. Hapana. Of course damu inaweza ikawa imechemka, lakini kuna muda lazima ujicontrol. Tena ukiwa professional player kama Jonathan Sowah, kwa kile ambacho alichokifanya hakikuwa sahihi. Binafsi alichokifanya Jonathan Sowah amestahili ile adhabu. Ila kuna adhabu mbili ambazo zimefanyika hivi sasa na bodi ya ligi. Mimi binafsi sijazipokea. Mimi sijazipokea na sidhani kama ni sahihi.
nani na nani
Bodi ya ligi, kwanza kabla tujaenda kwa nani na nani, naomba nitoe angalizo kwa bodi ya ligi. Naheshimu kazi wanaofanya. Wanafanya kazi nzuri sana. Lakini kazi yao nzuri hawapaswi kuingiza dosari kwa kupaniki, kwa kufanya kutaka kuwaonyesha watu yani sisi tunafanya kazi. Unajua yani ninachokiona hivi sasa bodi ya ligi wanataka kufanya kazi kwa kuwaonyesha watu kwamba tunafanya kazi.
kulingana na majukumu, tuseme tunatimiza wajibu
Sisi ni watu wa kazi, tunafanya kazi. Sasa hawapaswi kufanya kwa sababu ya Watanzania waone kwamba wanafanya kazi, bali wanapaswa kufanya kazi kwa uweledi. Na hiyo yote inatokana na kwa nini na kukumbusha. Unajua bodi ya ligi kuna watu wameliwa vichwa pale kwa sababu ya lile sakata la Yanga na Simba, kama unakumbuka, sio vizuri. Kwa hiyo ili kutaka kuonyesha kwamba labda hawapendelei, wana balance na nini, kuna muda wanafanya vitu ambavyo kiuhalisia kwangu mimi naona kama vile wana overdo, wanapitiliza. Umeona kitu ambacho sio sawa. Umeona haswa kwa namna ambavyo walivyomhukumu Vitalis Mayanga. Kama unakumbuka issue ya ile aliyompiga Anthony Mligo kiwiko. Anthony Mligo aliadhibiwa. Nani? Vitalis Mayanga aliadhibiwa kwenye ile tukio na Anthony Mligo. Alipigwa red card. Tayari kishapigwa red card. Wewe unaenda kumuongezea mechi 5 sijui na fine ili iweje? Kwani sasa hivi kamati imekuwa ni VAR? Yaani tujiulize mimi na wewe. Sio VAR ile. Sio vizuri. Lakini kama haitoshi, Kante leo miaka 200 mimi nakataa kuhusiana na Kante. Kante lile tukio mwamuzi Abdallah Mwenye Mkuu aliliona tukio. Ile haikuwa reckless foul. Sio vizuri. Ni tukio ambalo lilikuwa la kimpira kwa ndani, yule damu kampiga buti. So yani ingekuwa ni kitendo cha labda cha kumuumiza kutaka kumvunja mguu hapo sawa. Sio vizuri. Aliona lile tukio na ndio maana mwamuzi akamuonya kwa kadi ya nini? Ya njano. Tuongee ukweli, hakumuonya, yani aliliona ile tukio mwamuzi akamuonya kwa kadi ya njano. Kwa hiyo tayari mwamuzi alikuwa ameshatoa adhabu. Kama wao kuna onyo wamezitoa, kuna onyo zile, si adhabu zile, si onyo zile, si adhabu zile wamezitoa. Mwamuzi alimuonya Kante, wane chukua njano hii, ulichokifanya sio sahihi. Alikiona. Kama mwamuzi angeona ni reckless foul, angempa red card. Sasa tujiulize mimi na wewe, mwamuzi aliona lile tukio akalihukumu kwamba ni kadi ya njano, si vizuri? Bodi ya ligi wamemhukumu kwa kumfungia mechi 5 na faini juu, wakimaanisha kwamba lile tukio lilistahili red card. Kati ya Alassane Kante na mwamuzi Abdallah Mwenye Mkuu, nani mwenye makosa? Yaani tujiulize tu kwa kitu ya kawaida. Kati ya mwamuzi Abdallah Mwenye Mkuu na Alassane Kante, nani ambaye ana makosa? Kwa hiyo bodi ya ligi wao wana uwezo wa kutafsiri sheria kuliko mwamuzi. Kama bodi ya ligi wana uwezo wa kutafsiri sheria kuliko mwamuzi, wanamwamini vipi mwamuzi kama yule kuchezesha ligi kuu Tanzania bara wakati aliliona tukio? Sio nataka tutie mashaka sisi kwamba kuna waamuzi wengine wanachezesha hawajui sheria. Kama lile tukio lilistahili kuwa red card, sio maana yake? Ina maana bodi ya ligi wao wanajua sheria kuliko yule mwamuzi. Kwa nini yule mwamuzi achezeshe mechi kubwa kama ile? Kwa nini yule mwamuzi aendelee kuchezesha pale wakati sheria inaonekana hazifahamu?
Kabwe unachomaanisha adhabu iliyotoka kwa Jonathan ni sawa, lakini Alassane Kante ameonewa.
Ameonewa.
Alassane Kante,
Ameonewa. Alassane Kante ameonewa kwa herufi kubwa. Alassane Kante ameonewa. Huo ndio uhalisia. Bodi ya ligi wafanye kazi kwa uweledi, sio kuonyesha Watanzania kwamba sisi ni wapya tunakuja kuwaonyesha sasa. Sio sisi ni wapya tunakuja kuwaonyesha sasa. Wale waliotoka sasa sisi ndio tunakuja kuwaonyesha zaidi hapa.
Kama ukiangalia michezo ambayo wataikosa wachezaji wawili, dabi ya Kariakoo ipo ndani yake. Ni pigo kwa Simba
Pigo kwa Simba. Pigo kwa Simba hasa kwa Jonathan Sowah. Lakini kwa sababu bado haijaseto. Simba bado haijaseto, haijakaa sawa. Kama Simba bado haijakaa sawa mpaka hivi sasa, na hatujui nani anaanza first 11. Sio vizuri. Yaani ukiangalia hata kwenye eneo la ushambuliaji, mara leo anacheza Nandi, anacheza Sowah, mara leo anacheza Suleiman Mwalimu, mara Steve Desse Mukwala. Bado hata Jonathan Sowah naye hajajipata. Inaweza ikawa ni pigo kwa sababu ni mchezaji mzuri, lakini bado sioni kama ni tatizo ikiwa bado Simba kwenye eneo la ushambuliaji wanaweza kumtumia mchezaji yoyote, Suleiman Mwalimu, Steve Desse Mukwala, wote wana quality ya kucheza mechi ya Young Africans. Hiyo ni faida ya kuwa na kikosi kipana. Simula vizuri. Kwa Alassane Kante pia alikadhalika. Moja kati ya combination ambayo mimi siikubali na sintoikubali mpaka kesho kutwa ni combination ya Alassane Kante na Yusuf Kagoma akicheza kwenye eneo moja. Mimi sijawahi kuikubali kwamba ni combination ambayo inaweza ikawapa matokeo chanya Simba Sports Club.
kiujumla, si pigo kwa kosa wachezaji kuelekea dabi ya Kariakoo, kwa sababu kwenye listi ya michezo mitano ya mwisho ipo dabi ya Kariakoo. Ina maana
Ni mchezaji mzuri, ni wachezaji wazuri wote wao, lakini kwa hivi sasa Simba ilivyo, yoyote anaanza, umeona, kuwakosa inawezekana ikawa inatafsirika kwamba wamekosa wachezaji wazuri, lakini sio pigo kwamba eti ndio eti kuwakosa eti Sowah na Kante basi Simba ndio wata struggle. Mimi sioni hicho, kwa sababu Steve Desse Mukwala si yupo, Suleiman Mwalimu si yupo. Ina maana kuna kwamba Suleiman Mwalimu hawezi kuzima kwenye mechi ya Young Africans.
lakini kwa Jonathan Sowah ni kama wengi wanamlaumu, tabia inamhukumu, nidhamu yake ni mbovu. Kumbukwe tayari ameshakosa mchezo wa Ngao ya Jamii akiwa na Simba dabi ya Kariakoo, na huu kama atakosa pengine ni mchezo wa pili wa dabi ya Kariakoo. Tabia inaendelea kumhukumu Sowah.
Wana tabia, yani kiuhalisia tabia ya Sowah haijawahi kuacha kujulikana, kila mtu anajua tabia yake, inafahamika kwamba Sowah ni short temper, ni mkorofi, mtata, yani ni mkorofi kweli kweli always. Na hata viongozi wa Simba wanajua, mashabiki wa Simba wanajua, na hata wakati anaenda kumsajili walikuwa wanajua kwamba ni mkorofi. Kwa hiyo ile ambalo lilitokea binafsi sidhani kama linashangaza umma, ni jambo la kawaida. Simula vizuri. Yaani sio ndo alivyo, yani kuna muda mechi ikiwa imempalia, imemnandii, imegota, imefika kwenye Kwenye mfupa, yani kile kisu kimefika kwenye mfupa. Kuna muda na paniki. Kwani si alikosa dabi ya kwanza kwa sababu ya fainali ile ya nandi ya kombe la TFF. So ni mchezaji mzuri sana, bonge moja la mchezaji, mimi namkubali sana, bonge moja la player, lakini kinachomfelisha Sowah, na nafikiri ameshindwa hata kwenda nje kwa sababu ya nidhamu. Kwenye nidhamu Sowah always ana matatizo korofi.
Haikosti Simba kwa namna moja ama nyingine.
Kwenye mazingira ya kuwa mchezaji muhimu anaweza kaikosti Simba, si unaona vizuri? Yaani ikishaanza kutokea sasa Sowah ameanza kujitenga, kujitengenezea utawala wake tofauti na wale washambuliaji waliokuwepo, labda Suleiman Mwalimu na Steve Desse Mukwala. Alafu ikatokea tatizo kama hili la kufungiwa mechi tano, ikiwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi, anaweza akawaumiza sana Simba kiukweli, anaweza akawaumiza, anaweza likawa ni pigo kubwa kwelikweli. Lakini hivi sasa angalau Simba wanapata ahueni, wanapata ahueni kwa sababu kwenye eneo la ushambuliaji kuna washambuliaji wengine ambao wana ubora wa kucheza tofauti na Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu, Steve Desse Mukwala. Na kwa bahati nzuri wote wameenda AFCON. Jonathan Sowah ndio yupo tu, lakini wote wawili wameenda AFCON.
Sahihi. Ni jambo la kujivunia.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo end of the day wana wachezaji ambao wana uwezo wa kuliziba pengo lake kirahisi, lakini ikija mazingira ya kwamba sasa Simba wanamtegemea Jonathan Sowah kama mchezaji muhimu, my brother, my brother anaweza akawa cost.